Kutafuta majibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina, lakini la pili, na nyinyi waandishi wa habari ni muhimu kulijua kwamba swala hili kuna tusichanganye maneno. Ina maana yake. Kupotezwa ina maana yake. Na kujipoteza ina maana yake. Kupotea ni nini? Ni mtu.
Lakini nyingine ni lile swala la watu kupotea au kutoonekana au kutekwa. Sasa tulilifanyia kazi vipi? Kwanza kabisa kisheria, kama mtu akipotea inabidi taarifa itolewe rasmi. Kwa mamlaka gani? Jeshi la polisi. Jeshi la polisi na wanatakiwa waanze kazi ya kutafuta huyo mtu kuanzia masaa 48, ndiyo inaanza muda kuanza kuhesabika. Sasa sisi tukapiga hodi polisi kwanza, tutaka kujua upelelezi unakwendaje. Tukapata taarifa kwamba kwa miaka mitatu 2023 mpaka 2025, ni miaka hii mitatu, watu ambao rasmi polisi ina taarifa ni 758. Uchunguzi umefanikisha watu 503 kupatikana, ambayo ni asilimia 66. Watu 265 bado hawajulikani walipo. Watu 265 ambayo ni asilimia 34 ukichukua miaka hii mitatu iliyopita. Lakini la pili, hizi takwimu zinaonyesha kwamba kwa mfano mwaka 2022 waliopotea ilikuwa 216, waliopatikana 160, Na 56 walikuwa bado wanatafutwa. Hiyo 2022. Tuje 2025, mwaka jana. Mwaka jana 2025 watu 237 walipotea, 176 wamepatikana na ambao hawajapatikana ni 61. Kwa hiyo moja ni kwamba sio kwamba juhudi hakuna za wenzetu polisi, kwa sababu kuna waliopatikana, lakini kuna hii idadi ambayo bado, na ndio shauku kubwa ya watu kutaka kujua hatma ya ndugu zao, jamaa zao ambao bado hawajapatikana. Sisi kwa nini tulisema ni moja katika vyanzo? Kwa sababu tumekwenda kwa mfano mkoa wa Mara, tumekwenda kata ya Sirare Tarime, mkoa wa Mara. Pale shahidi mwingine, shahidi mmoja ametupa majina ya watu 6 wamepotea kwenye kata ile, na bado wanatafuta majibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina nini. Lakini la pili, na nyinyi waandishi wa habari, ni muhimu kulijua kwamba swala hili kuna tusichanganye maneno. Kupotea ina maana yake, kupotezwa ina maana yake, na kujipoteza ina maana yake. Kupotea ni nini? Ni mtu ambaye hajulikani alipo na familia yake au ndugu zake, na ambaye taarifa yake imewasilishwa rasmi. Sasa kuna kupotea kwa hiari, inaitwa voluntary missing, na kupotea bila hiari, umepotea bila hiari yako, involuntary missing. Kuna waliopotezwa, hiyo kwa Kiingereza inaitwa enforced disappearance. Ni neno maalum la kisheria ya kimataifa, na kuna mkataba wa kimataifa kuhusu watu ambao wanasadikika wamepotezwa. Wamepotezwa. International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance kwa mwaka 2006, na imeainisha maana ya hiyo kupotezwa. Na kule ukiona ni kwamba jambo kubwa kule ni kwamba mtu amekamatwa au amewekwa mahabusu au amenyimwa uhuru wake na nani, na mawakala wa serikali au mtu binafsi au kikundi chenye kibali au ridhaa ya serikali, na pahali alipo Haitajwi, ndio enforced disappearance. Kwa hiyo tusichanganye waliopotea, twende kwa kina. Sasa swala hili la upoteaji linatukera sana, hata sisi kila mtu anamkera Tanzania hapa. Ndio maana imekuwa tumeliweka kwenye chanzo moja katika chanzo kwenye masuala ya kijamii, lakini swala pia liko dunia nzima, liko dunia nzima. Chama cha Msalaba Mwekundu, mtandao wa Chama cha Msalaba Mwekundu duniani, International Red Cross and Red Crescent Movement duniani, takwimu zao mwaka 2024 inasema duniani watu 284,000, 284,000 wamepotea, missing persons. Hata Ulaya watu wanapotea, Ubelgiji, Marekani, Uholanzi wanapotea, lakini sababu ni tofauti. Kwa kila nchi ina sababu zake. Kuna viashiria duniani 74 ya aina ya watu wanapopotea. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwenye mzizi lazima ubainishe vile, kwenda undani zaidi. Kwa nini kapotea, kwa sababu gani? Nchi nyingine wanapotea au wanapotezwa shauri ya madai ya watoto wadogo. Kuna mikataba siku hizi ya kimataifa. Watu wengi wa nchi nyingine wanakwenda nchi nyingine, wanaoa, wanakuwa na matatizo, wanatoroka na watoto. Inaitwa child abduction, ni kupotea. Na siku hizi kuna mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo nchi kwa mfano iliyoendelea tu Australia, mwaka 2000 kila dakika 18 kulikuwa mtu anapotea mwaka 2000. Lakini bahati nzuri anapatikana kwa sababu sababu zao ni tofauti. Kwa hiyo sisi tujichimbie hapa ndani kwetu, kwa sababu hili ni swala letu wote, haliwezi kutatuliwa na chombo kimoja. Sasa sisi tumebaini nini? Kwanza, kwenye haya hii idadi ambayo polisi imetupa ya waliopotea 758 mwaka 2023 2025, hao 513 waliopatikana ni makundi gani? Ni makundi gani? Kwa hiyo taarifa yao inasema ni makundi 7. Moja ni kulipizana kisasi. Jingine ni masuala ya uhalifu. Nyingine kukwepa mkono wa sheria. Nyingine imani za kishirikina. Wengine waliondoka bila taarifa makwao, wengi tu. Nafahamu hapa Dar es Salaam, mikoa ya Pwani, watoto wengi wana store away, hawagi makwao. Store away hawagi makwao. Nyingine usafirishaji wa binadamu haramu, haagi. Haagi. Kwa hiyo haya lakini sisi sasa nitawaambia tulibaini nini na tumependekeza nini kwa hili swala kubwa la kijamii ambalo linatugusa. Moja ni kwamba tunaona ni swala ambalo linahitaji kipaumbele katika uchunguzi. Polisi zina kazi nyingi tofauti, lakini hii ni swala ambalo linahitaji kipaumbele na linahitaji mkakati maalum Wa kuweza kulitatua na unakwenda kwenye mizizi yake, kwenye mizizi ili lipunguke, tuone kabisa kwamba linapunguka na linaondoka. Lakini pili, tumeona sisi kwamba katika upelelezi unaoendelea, pamoja na mafanikio ya kuwapata wenzetu ambao walipotea, walijipoteza na kadhalika, au walitekwa kwa sababu ya ili watoe pesa ndugu zao au na kadhalika, kwamba kuna umuhimu wa kuwa na mkakati maalum wa kuweza kulitatua. Lakini pia polisi wana PGO 233 ambayo inaweka utaratibu. Utaratibu huo unaitaka polisi ielezee, ipe taarifa familia. Lakini sisi tumeshauri kwamba hili kwa sababu ni swala la umma, taarifa wapewe wananchi, na nadhani polisi mnafahamu mara kwa mara huwa wanatoa taarifa kwa umma, lakini taarifa hizo ziongezwe ili kila mtu tujue hatma ya hawa wenzetu. Lakini pia